Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, siku ya leo, ninasimama kama shujaa, ninasimama kama mtumishi wa Mungu, ninasimama kama nabii, kwenye zamu yangu, kukemea kila roho, roho ya Yezebeli inayotesa mji wangu, inayotesa familia yangu, inayotesa uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kila roho ya Yezebeli iliyosimama na kuharibu nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, wewe Yezebeli, mama wa makahaba ulionikamata na kunitesa kupitia chakula nilicholishwa, chakula kilichonenewa, chakula cha kikahaba, Leo hicho chakula kimegeuza tabia yangu, kwa jina la Yesu, kila nilicholishwa, kila nilichonyweshwa, kwa jina la Yesu, ninaamuru, kikaachie mwili wangu, kikaachie mwili wangu, kwa jina la Yesu, kila neno, neno ovu lililotamkwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, hayo maneno, ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kila roho ya ukahaba, ndani ya kanisa, siku ya leo, tunavua hiyo roho, roho, roho ya ukahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kazi zao, kwa jina la Yesu, tunaharibu kila mamlaka, iliyoshikilia mamlaka ya Yezebeli, kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, tunatamka kama manabii, kwenye madhabahu hii, ya kitume na kinabii, chini ya baba yetu, Daktari Joakimu Kimanza, tunasimama kwenye zamu zetu, kuteketeza hiyo mamlaka, kwa damu ya Yesu, haina mamlaka, wala sehemu kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunasimama kama Yehu, tunasimama na kushika silaha zetu, kwa nguvu, kwa nguvu, tunampiga yule mtoto, aliyesimama kama mama yake, kwa ajili ya kuteketeza, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, kwa jina la Yesu, Ee Yoram, Ee Yoram, uliyebaki kwenye kanisa, uliyevishwa vazi la mama yako, Yezebeli, kwa jina la Yesu, tunaharibu kazi zako, tunaharibu mipango yako, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakudhoofisha nguvu zako, kwa jina la Yesu, hazina mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila Yezebeli, kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu, ninamkemea, ninamng'oa kwa mamlaka niliyopewa, kwa jina la Yesu, akaachia kazi yangu, akaachia biashara yangu, akaachia ofisi yangu, akaachia magari.
Siku ya leo ninasimama kama shujaa, ninasimama kama mtumishi wa Mungu, ninasimama kama nabii, kwenye zamu yangu, kukemea kila roho, roho ya Yezebeli inayotesa mji wangu, inayotesa familia yangu, inayotesa uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kila roho ya Yezebeli iliyosimama kuharibu nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Achia maisha yangu. Wewe Yezebeli, Roho ya makahaba Ulionikamata na kunitesa kupitia chakula Nilicholishwa, chakula kilichonenewa, chakula cha kikahaba. Leo hicho chakula Kimegeuka tabia yangu. Kwa jina la Yesu, kila nilicholishwa, kila nilichonyweshwa, kwa jina la Yesu, ninaamuru, kikaachie mwili wangu, kikaachie mwili wangu, kwa jina la Yesu, kila neno, Neno ovu lililotamkwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, hayo maneno ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, roho ya ukahaba ndani ya kanisa, siku ya leo, tunavua hiyo roho, hiyo roho, roho ya ukahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kazi zao, kwa jina la Yesu, tunaharibu kila mamlaka iliyoshikilia mamlaka ya Yezebeli, kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, tunatamka kama nabii, kwenye madhabahu hii, ya kitume na kinabii, chini ya baba yetu, Daktari Joakim Kimanza, tunasimama kwenye zamu zetu, kuteketeza hiyo mamlaka, kwa damu ya Yesu, haina mamlaka, wala sehemu kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunasimama kama Yehu, tunasimama kushika silaha zetu zenye nguvu, kwa nguvu, tunampiga yule mtoto aliyesimama kama mama yake, kwa ajili ya kuteketeza, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuangamiza, kwa jina la Yesu. Ee Yoram, Ee Yoram, uliyebaki kwenye kanisa, uliyevishwa vazi la mama yako, Yezebeli, kwa jina la Yesu, tunaharibu kazi zako, tunaharibu mipango yako, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Tunakudhoofisha nguvu zako, kwa jina la Yesu, hazina mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila Yezebeli kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu, ninamkemea, ninamng'oa kwa mamlaka niliyopewa, kwa jina la Yesu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia ofisi yangu, Akaachie magari yangu, akaachie uchumi wangu, akaachie pesa zangu, akaachie utajiri wangu, akaachie heshima yangu, Kwa jina la Yesu.
Yangu, akaachie uchumi wangu, akaachie fedha zangu, akaachie utajiri wangu, akaachie heshima yangu, kwa jina la Yesu, Kila roho ya ulemavu, kila roho ya ulemavu uliyepandwa kwenye anga langu, unaozuia, ewe ulemavu, ulemavu wa macho, ninaamuru kwa damu ya Yesu,
Roho ya ulemavu, Roho ya ulemavu Uliyepandwa kwenye anga langu, unayozuia, Ewe ulemavu, ulemavu wa macho,
Ninaamuru kwa damu ya Yesu.
ewe Yezebeli, uliyekamata macho yangu, kuzuia haki zangu, kwa jina la Yesu,
Ewe Yezebeli, uliyekamata macho yangu, kuzuia haki zangu,
Kwa jina la Yesu.
leo ninakuharibu, leo ninakuteketeza kwa jina la Yesu, Ninasimama kwenye zamu yangu, kama nabii, kupitia kinywa changu, ninajitamkia, ninajitamkia, kuanzia sasa, hilo jini mahaba, hilo jini mahaba, lililoingia kwa hewa,
Leo ninakuharibu, Na ninakuteketeza Kwa jina la Yesu. Ninasimama kwenye zamu yangu, kama nabii, kupitia kinywa changu, ninajitamkia, ninajitamkia, kuanzia sasa, hilo jini mahaba, hilo jini mahaba,
Lililoingia kwa hewa, ninaamuru likaachie,
ninaamuru likaachie, kwa jina la Yesu, fahamu zangu zikafunguliwe sasa, kwa sababu nakwenda kusikiliza neno.
kwa jina la Yesu, fahamu zangu zikafunguliwe sasa, kwa sababu Nakwenda kusikiliza neno.
Muda huu sio mrefu.
Muda huu sio mrefu.
Haleluya, Pigie Bwana Yesu makofi.
Haleluya.